Umesikia? Huyu jamaa anazingua. Tena anazingua sana. Tulipatana tukutane saa ngapi hapo?
Sasa nakwambia hivyo itakuwa kapita kwenye mihangaiko yake. Kama kasahau kama sisi tuna leo kuna kazi inabidi tukafanye.
Lakini jamaa sasa hivi kawa yeye mama, ni kama demu yani. Ni kama mwanamke. Kama hivi niondoke.
Hiyo habari ya kutengana mimi ndo siipendi. Sababu sasa hivi wewe unamtenga sana rafiki yangu yani. Sio rafiki yangu, rafiki yetu. Huyo ni mwenzetu. Ili kama ile imetokea, nenda naye pamoja. Wewe unamwachaje afu wewe unaenda kule unapata hela peke yako na hiyo sio vizuri hiyo.
Azingua yule bwana.
Sasa nazingua nini?
Tatizo lako unamlea sana mshikaji. Na wewe unamlea sana wewe mshikaji bwana. Jamaa, wewe sasa yaani kwanza macho majembe kule shambani kule. Haya wakipita watu wakaenda kaiba ile majembe tunafanya kazi na nini sasa? Jamani. Sio au kuigizia, si unaona kutuigizia?
Sasa angalia hapa. Yaani tumekaa muda wote tunakusubiria wewe muda wote hapa. Unakuja unakimbizwa unakimbizwa. Vipi shida nini?
Anazuga, yani anazuga sababu kisha kaona kachelewa, sasa anazuga. Haya. Saa ngapi sasa hivi? Sio ukae mtu ondoke. Sio ukae tuondokee sasa hivi.
Okay jamani. Jamani mambo zenu bwana.
Sio safi. Tumekubaliana tukutane saa ngapi hapa? Sasa hivi muda gani huu? Wewe mwenyewe unafahamu tuliacha majembe kule shamba. Tena yako njiani pale. Haya, wakipita watu wakaiba yale majembe pale, tunafanya sisi kazi.
Ndio. Wewe nikwambie kitu kimoja. Wewe mtenda ubaya. Moja. Mimi sijapanga kuchelewa wanangu. Najua kazi tumedai tuanze saa 12 pale shambani. Ila mpaka muda huu nimefika hapa saa 2. Mnajua kama mimi naishi na mdogo wangu pale nyumbani. Ha? Itabidi nimpikie chai pale nyumbani, nimwandalie mazingira yote ya msosi ili hata kama nikiondoka nimwache vizuri dogo pale nyumbani. Sio natoka mbio, kuna timu ya mbio nimekuja hapa. Eh? Kwa nini ndio hata shambani kwa muda uliobaki ni nani? Mbona ile shamba tunalimaliza ndugu zangu?
Wewe mwanangu sasa unazingua. Wewe ondokeni. Mwanangu sasa unazingua.
Tuende kazi
Nendeni tu. Niko sasa hivi tunakataana.
Siku nyingine sije kupitia. Wai bwana siku nyingine.
Mambo ya kitoto hayo.
Samanini wala go. Da. Ndugu zangu. Hivi hizi kazi za shamba unavyofanya shamba hivi. Hizi ni kazi mnazifurahia eh? Amuoni kama tunaumia, kazi unafanya kubwa, malipo madogo. Eh? Yeye mwenyewe tunaumia kabisa.
Kawaida. Tena huu. Huu mwaka wetu huu.
Hizi ni kazi zetu za kijijini.
Wakati kuumia.
Hey, tendo baya. Dada mambo. Mzima. Vipi mbona muda huu nimekaa peke yako hapa? Afu sehemu ni mbaya ujue kwa kukaa watu kama wewe. Ukizingatia wewe ni mwanamke mzuri. Eh, afu isitoshe ujue kuna sehemu kuna vibaka sana. Sio hata yani sio salama kwa upande wako. Mbona sasa hivi hapa unasubiri nini hapa?
Vipi kwani shida nini? Unaongea na nani sasa hapa?
Wewe msitaki kunichanganya. Ina maana nyie muone mtu unaongea naye hapa?
Wapi yangu? Yaani wewe unapoelekea sasa kuelekea kubaya. Sasa kuna mtu hapa. Eh? Hapa kuna mtu hapa. Hapa kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa.
Eh? Wewe kaka. Hebu sikilizeni. Hebu nisikilizeni. Mimi naongea na mtu mdada mzuri, mrembo, huyu hapo unaongea naye.
Ndugu yangu, sasa unapoelekea huko unakwenda kuvua nguo kwa chizi. Haya, endelea kuongea na ndugu yako. Na huyo mtu wako ulisema mmeongea naye. Sasa ndio zetu. Wewe
Nenda, nenda. Tuondoke.
Kweli huyu.
Dadangu, samahani. Achana na wale watu. Wametoka kufanya kazi huko wamepagaa. Si unajua, achana nao. Ya. Nashukuru. Bye. Bye.
Marahaba. Uko unaelekea wapi?
Huko nilikuwa naenda, kuna ile pale nyumba sasa hivi inajengwa.
Ah. Kakako Shira yuko wapi?
Kakangu Shira yupo shambani.
Ah, sawa. Akirudi mwambie nikupe namuulizia.
Uko namuulizia? Nani alikuwa anamuulizia?
Huyo mtu alikuwa anakuulizia atakuwa ashapata jibu.
Yaani nikamwambia tu hivyo anajua. Sawa.
Ah, sawa.
Haya, bye.
Haya.
Hey! Mo! Eh! Mustafa. Hii ndugu yangu, mbona najua kali kama hili huku unatoka wapi?
Nimetoka pale kwenye nyumba inayojengwa sasa hivi.
Okay, sawa, vizuri. Ehe. Vipi mazingira nyumbani yako sawa?
Nyumbani kuko sawa.
Vizuri kama nyumbani kuko vizuri. Ni asubuhi wakati nitoka nyumbani nilikuwa naelekea shamba, nilikuachia miogo pale na ndizi zile, chai nilikuwa naisha kupikia. Vipi, ulikula?
Chai nimekunywa.
Oho, basi vizuri. Sawa, umesikia eh?
Eh.
Kwa sasa ndio kwa shamba nimechoka mdogo wangu, au sio? Kama nyumbani kuna sehemu nikuagizie uende. Umeelewa? Okay, basi fanya tuondoke basi eh?
Ila kaka, akati nakuja hivi pale juu nimekutana na mdada kaniambia kuwa anakuulizia, yaani kaka mtu fulani anakujua hivi.
Mdada?
Eh.
Yupoje yule mdada?
Ni wa saizi ya kati hivi, ila ni mweupe.
Umesema kwamba ni mweupe? Huyu mdada mimi sifahamu. Sijui unanielewa mdogo wangu. Ila umesikia? Achana naye. Tuende nyumbani nikakuagize, mambo mengine tutaongea baadaye.
Baridi.
Umeelewa? Okay, tuondoke.
Karibu mpenzi wangu, karibu, usiogope. Njoo. Karibu, usiogope.
Yeah. Habari mpya umeisikia?
Habari gani tena mkulunga?
Injinia ameamua kumleta nesi Yanga pale.
Yanga, kumbe na mjomba wetu naona shabikia Yanga kabisa.
Yanga ya moto.
Mtopolo, yani Yanga ni mtopolo tu.
Mtopolo?
Kwa hiyo timu gani bwana? Mimi Simba. Simba ndio chama ambalo baya Tanzania. Simba. Sema si yenyewe Yanga, sema muda mwingine yenyewe mnabebwaga tu.
Wewe. Unamuona? Sio kubebwa sisi. Sisi tumekuwa watoto.
Wanabebwa wao. Mimi ndio nimebebwa sasa.
Alafu jamaa umesikia? Huyu jamaa mwache hivyo tu. Na hii sasa kisha sisi tayari.
Hivi kumbe na wewe Yanga? Wewe unaonaje? Au ndio unaovuta mafegi yako ushapagawa tayari? Sio kama nimepagawa. Na wewe unajua nini? Simba sisi tunapambanaga kiume, ila nyinyi mnabebwa. Tunabebwa wapi?
Kwanza wewe sikiza. Kwanza wewe ana timu?
Mimi Simba.
Wewe Simba wapi? Wewe Simba una mkia? Hebu nionyeshe mkia kama wewe Simba. Nionyeshe mkia kama wewe Simba.
Mkia wangu uko kwenye moyo wangu.
Kwenye moyo? Mkia wako kwenye moyo? Hata kudanganya bwana, watuzingua sisi.
Pagawa tayari. Wewe hauna timu wewe. Sasa tujai kuna kushindilia mpira. Lini? Sikia sasa nikwambie. Mimi kwenye mpira mimi nikuta, lakini mimi hapa timu yangu mimi ni Simba, yaani Simba damu damu. Oh, Simba wapi? Poa vipi asi?